Somo la siku ya leo linapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Amina.
Tasoma Wakorinto wa kwanza 10:13 inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Neno la Mungu linasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameniambia kawatie nguvu watu wangu, kawaambie watu wangu wanapopita katika majaribu wasidhani nimewaacha, wasidhani kwamba siwapendi, lakini ninalo kusudi jema na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo la leo kinasema uwe mwaminifu mpaka mwisho. Unajua, katika maisha ambayo tunaishi, kila binadamu anayo majaribu, kila binadamu anayo milima ambayo anakutana nayo, kila binadamu anazo changamoto, anayo matatizo ya kwake yanayoweza kufanana ama yasifanane na mwanadamu mwingine. Uwe hivi, uwe vile, uwe hivyo, uwe hivi, uwe na hiki, hauwezi kuishi pasipo changamoto. Hauwezi kuishi bila milima. Hauwezi kuishi bila tatizo. Na ndio maana neno linasema hayo ni mambo ya kawaida kwenu wanadamu. Najua tulio wengi tunapopita katika changamoto, tunapopita katika matatizo, tunapokumbana na milima katika maisha, tunatamani sana Mungu auondoe ule mlima. Na maombi ya watu wengi sana ni kwamba Mungu, niondolee hili tatizo, niondolee hii changamoto, nimechoka, siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa yeye anayejua siri, anafurahia kila changamoto anayopita. Nataka nikufundishe leo, usiombe Mungu aondoe mlima ulio mbele yako. Muombe Mungu akusaidie kupanda huo mlima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo wakati Mungu anaagana na Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, ukisoma kuanzia sura ya 14 Mpaka sura ya 17, mpaka mstari wa 17. Mwanzo 3 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Mungu alimwambia mwanamke, utazaa kwa uchungu na wivu wako utakuwa juu ya mumeo. Akamwambia Adamu, utakula kwa jasho, miiba na mbigili itakuzalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anamwandaa Adamu. Mungu hakuwa anamlaani Adamu. Mungu alikuwa anamwandaa Adamu juu ya mazingira atakayokutana nayo kwenye huu ulimwengu. Taabu, shida, mahangaiko, changamoto, matatizo, milima haitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tangu wakati wa Adamu mpaka sasa, matatizo duniani hayajawahi kuisha, hayajawahi kuondoka. Kilichotokea katika bustani ya Edeni, Adamu aliyapoteza maisha ya rohoni, aliipoteza elimu ya rohoni. Na katika kukusaidia nikisema maisha na elimu ya rohoni, nataka nizungumze kwa lugha nyepesi kwako, maisha ya mbinguni. Adamu alikuwa anaandaliwa kwa maisha ya duniani. Pana tofauti kati ya maisha ya mbinguni na maisha ya duniani. Mengi unayoyaona hapa duniani, mbinguni hayako hivyo, yako tofauti kabisa. Najua wengi wetu tuna changamoto nyingi sana, tunapita katika mambo mengi magumu na wakati mwingine ya hatari sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi alithibitisha akasema, mateso ya mwenye haki ni mengi sana. Binafsi nimepita kwenye changamoto nyingi sana mpaka kufika mahali hapa. Nimefika kwa sababu ya changamoto na milima niliyokutana nayo, na siku zote sijawahi kuogopa mlima, sijawahi kuogopa changamoto, kwa sababu nimegundua ni katika milima, taabu, changamoto ndipo kumjua Mungu kunakopatikana. Tumekuja duniani ili Mungu aweze kutujenga upya. Mungu hatujengi kwa kuwa na magorofa. Ukiwa na gorofa, ukiwa na mali, ukiwa na madigrii, ukiwa na vyeo, Mungu hakujengi. Mungu anakujenga uweze kuipokea nguvu ya rohoni na mamlaka ya rohoni, uitumie kubadilisha vinavyoonekana katika ulimwengu huu. Hizi shida tunazopita na taabu, tuko katika matengenezo. Mwambie mwenzako, shida na taabu ni sehemu ya matengenezo. Mungu Anakutengeneza utoke katika mwili uingie katika roho. Unapoingia katika roho ndipo unapoweza kufanya kazi na Mungu vizuri. Ndipo mahali unapoweza kuelewa kila linaloendelea katika maisha yako na ukalitawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni nyingi sana, na walio wengi wakiona shida huwa wanadhani wameadhibiwa na Mungu ama kuna mahali amemkosea Mungu. Shida sio adhabu, changamoto unazopita sio adhabu, ila kwa asiye na elimu, shida, changamoto inaweza ikampeleka mbali na Mungu. Na kupatia wewe elimu itakayokusaidia katika shida na taabu unazopita, zikusaidie kwenda karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Adamu kuwa ameipoteza ile elimu ya mbinguni, akaanza kufikiri pengine akili yake inaweza ikamsaidia kutatua matatizo aliyo nayo. Akaanza kutegemea akili aliyo nayo, akaanza kutegemea nguvu alizo nazo, akaanza kutegemea uwezo alio nao. Wanadamu wengi wanategemea sana akili, nguvu, uwezo walionao kutatua matatizo ambayo hayatatuliki kimwili. Unaweza ukawa na fedha nyingi sana, lakini hazitatui matatizo ulionayo. Unaweza ukawa na cheo kikubwa sana, lakini hakitatui matatizo ulionayo, kwa sababu umeifuata akili yako. Wengi tulioko hapa tunadhani pengine tukipata hela shida zote zitaisha. Sio kweli. Mwingine anadhani kwamba akipata ghorofa, akipata gari la fahari, ndugu zake watamheshimu. Sio kweli. Mwingine anadhani kuolewa ni kuwa mweupe. Sio kweli. Mtu yoyote aliyeokoka na Mungu yuko ndani yake anapita kwenye milima mingi sana, anapita kwenye majaribu mengi sana, anapita kwenye mitihani mingi sana. Vitu vingi vilivyo vyepesi kwa watu wa dunia kwake ni vigumu. Ukiokoka, kupata hela, kushika hela ni kipengele. Kuolewa na kuwa na ndoa salama ni mtihani. Walokole mnaowaona hapa wanapiga kelele, nyumbani kwao kwenye ndoa zinapigwa ngumi. Kusomesha watoto ni mtihani. Kupata hela ya kula ni mtihani. Kuvaa vizuri ni mtihani. Kwa nini? Kuna mambo ambayo Mungu anakupima, na Mungu atakupima kwenye kila neno. Atalifanya kila neno la kwako kuwa gumu. Walokole wana shida sana ya kutunza afya zao.
Sio kwa sababu Mungu hawapendi, sio kwa sababu amemkosea Mungu. Hapana. Mitihani, majaribu, mateso kwa mtu asiyekuwa na Mungu ni kiburi. Chanzo cha kiburi ni kukataa njia ya Mungu kuleta suluhisho na kutafuta njia yako kuleta suluhisho. Kuna mambo ambayo tangu Mungu ameumba ulimwengu amekusudia ulimwengu wa roho ndio uyatatue na sio ulimwengu wa mwili. Wingi wa matatizo kwako, ugumu wa kutoka kwenye tatizo, kwenye shida ulionao, hauamuliwi kwa kiwango cha maombi unayoomba. Wakristo wengi na walokole wengi, omba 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 omba. Kuomba sio tiba ya kila kitu. Kufunga, unaweza ukawa mfungaji mzuri sana, lakini matatizo yakawa yanazidi kupandiliana. Unaweza ukawa mtoaji sadaka mzuri sana, lakini matatizo yanazidi kupandiliana. Unaweza ukawa muhudhuriaji mzuri wa ibada, matatizo yanazidi kupandiliana. Unaweza ukawa unaombewa kila siku, unaona mimi shida yangu haiondoki, kwa nini mimi, kwa nini mimi kila siku, lini nitapona? Usichofahamu, kuna kitu Mungu anatengeneza ndani yako. Kuna muujiza ambao Mungu anatengeneza ndani yako, na huo utatimia kwa wewe kuendelea kuwa mwaminifu. Ukilala njaa isikupeleke mbali na Mungu. Ukikosa hela isikupeleke mbali na Mungu. Usiseme hata siku moja, ngoja nijaribu njia za mataifa. Ukiwa na ndoa yenye misukosuko isikupeleke mbali na Mungu. Usifanye kiburi cha kutaka kutoka nje kutatua tatizo la ndoa yako, kwamba yeye hanithamini, hanielewi, ngoja niende kwa ambao watanithamini, watanielewa. Haujatatua. Kuna mambo yanataka uwe mwaminifu kwa Mungu. Mungu auone uaminifu wako. Mungu akuhesabie haki katika uaminifu wako. Mungu akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Akaambia, nimetoka duniani kuzunguka huko na huko. Mungu akamwambia moja kwa moja, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Mtu mwaminifu, mwadilifu, mtu anayenipenda. Shetani akasema, si kwa sababu umempa vyote, niruhusu niviondoe, utaona kama Ayubu ataendelea kukutumikia. Mungu akamwambia, ondoa vyote kasoro uhai wake. Jaribu ulilonalo si kwamba Mungu amekuacha ama Mungu hakuoni. Mungu siku zote anatafuta mambo makubwa mawili kwenye maisha ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anapoleta tatizo, na wakati mwingine sio shetani anayekujaribu.
Kuna wakati ni mkono wa Mungu mwenyewe unaleta shida. Kuna wakati ambao Mungu anaweza akaruhusu asiinuke binadamu yoyote kukusaidia katika shida ulionayo. Sio ndugu yako, sio baba yako, sio mjomba wako, sio nani wako. Na yeyote atakayeinua mkono kukusaidia naye atampiga. Na wafundisheni mambo ya Mungu. Katika imani Mungu anatufundisha mambo makubwa mawili ambayo ni magumu sana kwa mwanadamu kuweza kuelewa. Katika kupita pita kwetu, neno la kwanza ambalo Mungu anakufundisha ni unyenyekevu. Katika unyenyekevu ndipo kuvumilia kunazaliwa, kujishusha kunazaliwa, kutii kunazaliwa, na kubwa ni kumjua Mungu. Hauwezi ukamjua Mungu kama hauna experience na Mungu. Mahubiri hayawezi akakusaidia kumjua Mungu, lazima upite. Biblia haiwezi kukusaidia kumjua Mungu, lazima upite. Dini haiwezi kukusaidia kumjua Mungu, lazima upite. Hakuna anayeweza kukusaidia kumjua Mungu zaidi ya mapito, lazima upite. Hauwezi kumjua Mungu kama hujatembea na Mungu. Haya mapito yanatufundisha kujua kwamba yuko Mungu anayeweza mambo yote. Mungu aliyenivisha nguo wakati sina nguo, Mungu aliyenilisha wakati sina chakula, Mungu aliyeniponya wakati ninaumwa, Mungu aliyenifanikisha wakati hakuna binadamu wa kunisaidia. Kumjua Mungu ni safari, lazima upite. Na mimi nakuombea upite. Ni katika mitihani, katika majaribu, katika changamoto, katika shida ndipo kwanza tunamjua Mungu. Watu wengi wakiwa katika shida ni wepesi sana kunyenyekea. Kwa Mungu anaweza akakupa shida ya kwanza halafu akaiondoa. Anapoiondoa shida haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ikirudi shida, mchungaji, naomba unisamehe, yaani niliacha kuja kanisani. Sawa, wewe zungumza yote, najua mwisho utaniambia naomba uniombee tena, matatizo yale ya zamani yamerudi. Hapana. Ndio maana ukishamjua Mungu usikimbie haraka, tulia, bado kuna mitihani mwingine. Unapofaulu mtihani wa kwanza, kuna mtihani wa pili, kuna mtihani wa tatu, hadi uthibitike mbele za Mungu. Huwezi kumjua Mungu kama hujathibitika mbele za Mungu. Kufunga, kuomba, kusoma neno ni sehemu ya utii na unyenyekevu. Kumjua Mungu kuna vitu lazima ukumbane navyo. Ndio maana unaweza ukaja unalia, baba, napita kwenye hiki na hiki, nakwambia huu ni wakati wako, Bwana anakutaka. Haleluya. Naona jiuliza, Bwana ananitakaje wakati mimi nalala njaa? Bwana ananitakaje wakati mimi nakataliwa kila siku? Bwana ananitakaje wakati Ndoa yangu imebaki hivi inavunjika. Ngoja nikwambie, shida yako hata ibaki kiuzi kinaning'inia upone, ukimwamini Mungu inatatulika. Ukimwamini Mungu, hata uende kwa daktari akwambie huu ugonjwa utakuua, hii uliofika ni hatari ya kifo, ukimtazama Mungu unapona. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu mzazi yuko hapa, nafikiri alikuwa ananiomba nafasi moja, nitakuja nitampa. Alifika mahali madaktari wakamwambia anahitaji aanze kuchujwa figo, figo zimekufa. Akauweka moyo kwa Mungu. Amerudi hospitali juzi, daktari anamwambia mwili wako hauna ugonjwa wowote. Miaka mitatu minne iliyopita alikuwa na hali mbaya sana, na mtu asiye na imani alikuwa na mashaka mama atapotea muda wowote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mkono wa Mungu ambaye tunamjua amevuka. Kuna mama mmoja kaja juzi Ijumaa usiku. Alimleta mtoto wake, alikuwa ana shida ya kutofanya vizuri kwenye mitihani na nini. Nikamwombea kama wiki mbili tatu zilizopita. Kaja juzi kaniambia, baba, nimekuja na ushuhuda. Nikamwambia karibu. Kaniambia mwanae yuko darasa la 7. Nikamwambia mtoto wangu alikuwa anajikojolea kitandani kila siku, tangu ulipoweka mkono mpaka leo godoro lake ni kavu. Unajua kuna maisha ambayo Mungu ametukusudia halafu sisi hatuyataki. Mungu hajatuleta kwa maisha mepesi wala kwa kazi nyepesi kwenye huu ulimwengu. Ametuleta katika mambo magumu. Amekuleta uweze kuirarua milima. Amekuleta uweze kusawazisha mabonde. Amekuleta ili utengeneze njia mahali pasipokuwa na njia.
Oh, yes.
Tuna mtihani sisi kwetu hatuolewi. Unafanya nini? Na mimi bado sijaolewa. Hujamjua unayemtumikia. Ukimjua ndoa yako kesho. Madaktari wanakwambia huwezi kupata mtoto. Ukimjua majira kama haya mwakani unakumbatia mtoto. Safari tuliyoletwa duniani ya kwanza, Mungu anasema nijueni mimi. Tafuteni kutaka kunijua mimi. Mimi ndio nina siri zote za maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujiuliza kwa nini mtu aliyetengeneza gari alitengeneza na spare? Kwa sababu aliyetengeneza gari ndo anajua spare gani itakufa baada ya muda gani na kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayo spare ya maisha yako. Mungu anajua ukifika hapa utachakaa, nitakufunga spare mpya. Mwenye hiyo spare ni yeye mwenyewe. Usitake kuhangaika kuipiga spana ndoa yako. Ndoa yako hairekebishi kwa spana zako. Yuko mwenye spana na yuko mwenye spare. Akiweka mkono, baba haji mkono mtupu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Baba atakuja na mboga, atakuja na kanga, atakuja na simu mpya nyumbani. Baba haji tu nyumbani kwamba naenda kulala, naenda kula. Anarudi nyumbani kwamba nilimwacha mke, nilimwacha asali wa moyo nyumbani.
Anayeweza kutengeneza haya mambo ni Mungu, sio mwanadamu. Hakuna elimu ya kungwi inayoweza kukusaidia kutibu ndoa yako. Hakuna kibuyu wala hakuna mganga anayeweza kutibu ndoa yako.
Amen.
Yuko mmoja tu.
Oh yes.
Jambo la kwanza, Mungu anataka atufundishe tumjue. Mitihani inakuwa mingi kwa sababu katika mitihani tunashindwa kumjua Mungu. Akikupa mtihani wa kwanza, akiutatua, kuna wengine hata wafahamu kama Mungu katatua mtihani. Alikuwa hana kazi, kapata kazi ya 200,000. Bwana, lakini 200,000 hazitoshi. Nimetatua tatizo la kwanza, ulikuwa hauna kazi, nimekupa kazi. Ili tatizo la pili la kutaka nyongeza ya mshahara ni tatizo tofauti na tatizo la kwanza. Shukuru kwanza kwa tatizo la kwanza nimetatua, la pili pia nitatatua.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alipelekwa kwa Sauli kama mpiga kinanda. Bwana Yesu asifiwe. Alipelekwa kama mpiga kinanda, akapiga kinanda vizuri mbele ya Sauli. Mungu akamwambia, mimi Mungu siwezi kukuleta ikulu upige kinanda. Nikikuleta ikulu nimekuleta uje kuwa mfalme. Sikukuleta kuja kupiga kinanda. Yaani nikutoe porini nikulete ikulu nikufundisha kupiga kinanda? Hapana, nimekuleta uje kuwa mfalme. Matatizo mengi yanashindwa kuondoka kwa sababu badala ya kumjua Mungu tunashangilia mafanikio. Kuna watu wako makanisani, akiombewa, akipata mchumba kanisani umuoni tena. Na neno ambalo atakwambia, mume wangu ananizuia kuja kanisani. Tunashindwa kumjua. Mwingine anafikiri ni mchungaji ndio aliyefanya mimi nikafanikiwa. Kuna watu tunaongea nao kwenye simu unacheka. Anakwambia yani baba, huku nawaeleza watu wote kwamba mimi na mchungaji wangu akiniombea. Wewe, mimi ni binadamu kama wewe tu. Yuko anayefanya. Mara nyingi inatoka shida hii inakuja shida hii, unamaliza hii inakuja hii, kwa sababu hujamjua aliyefanya. Na Mungu alimwambia Adamu, miiba na mbigili itakuzalia, kwa lengo la kwamba hii itakusaidia wewe kunirudia mimi. Mungu aliposema umetoka mavumbini utarudi mavumbini, sio kwamba alituleta hapa tuje kufa. Mungu ametupanda katika huu ulimwengu tuyaondoe matatizo ya huu ulimwengu. Kitu cha kwanza, tatizo lolote ambalo ulilo nalo ukitaka kulitatua, tafuta kumjua Mungu. Shida, tatizo liko kukusaidia kumjua Mungu. Na kiwango unachomjua Mungu sasa sicho kiwango ambacho Mungu atajitambulisha kwako kesho. Na ndio maana unaweza ukamaliza tatizo dogo likarudi tatizo kubwa zaidi. Kwa nini? Mungu anakuonesha ndani yako nimeweka nguvu kubwa zaidi. Na ndio maana katika huu mstari anasema jaribu halikuwapateni ninyi ila lililo la saizi yenu. Shida yoyote ulio nayo, mtatuzi wa kwanza ni wewe. Unaweza kulitatua hilo tatizo, lakini kwa kumjua Mungu, si kwa akili zako.
Akili zako ni pamoja na kuitumainia imani yako. Mimi nimeokoka, mimi ni mtu aliyeokoka, hawezi kupata shida kama vile hizi aliye ndani ya. Hapana, bado hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ni sawa na tajiri ambaye mtoto wake anajisifia kwa kuendesha gari la fahari la baba yake ama kwa kusimamia duka la baba yake. Bado kuna vitu hujapata. Baba hajakupa vitabu vya benki, baba hajakupa hati ya kumiliki magari, baba hajakupa hati ya kumiliki nyumba, baba hajakufanya kuwa mrithi wa vyote alivyo navyo. Wewe kakupa RAV4 tu uendeshe tayari, mimi mtoto wa baba. Bado. Bado. Mwambie baba navitaka vyote, kwa sababu vyote ulivyo navyo ni vya kwangu, ndivyo Mungu anavyotaka tuwe. Tusiridhike na matokeo madogo. Mungu ni Mungu wa matokeo makubwa. Malaika wanamuogopa kwa sababu Mungu anafanya vitu vikubwa, hafanyi vitu vidogo. Ya kwanza, tafuta kumjua Mungu. Unapopita katika majaribu na mitihani, furahi kwa sababu Mungu anataka umjue. Ukishamjua Mungu, liko jambo la pili, jifunze kumtegemea Mungu. Haya maisha yasingekuwa magumu wala mabaya namna hii kama tungejua kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Kuamka kwako kunamtegemea Mungu, kula kwako kunamtegemea Mungu, kuvaa kwako kunamtegemea Mungu, kupata riziki kwako kunamtegemea Mungu, kutembea kwako kunamtegemea Mungu, kuongea kwako kunamtegemea Mungu, kuona kwako kunamtegemea Mungu. Chochote ulicho nacho kinamtegemea Mungu, ila wewe ndiye usiyetaka kumtegemea Mungu. Hii mitihani, kila kwa watu ambao wamepita kwenye mitihani mingi, kila unapovuka mtihani, kila unapovuka milima, kila unapovuka majaribu, kinachojengeka ndani yako ni kumtegemea Mungu kwa kila kitu, kwa sababu ndiyo maisha ambayo Mungu anataka tuishi, kwa kumtegemea yeye kwa kila kitu. Tuwe tegemezi kwake. Ni hadi umejua kumtegemea Mungu ndipo utakapoona tambarare kwenye maisha yako, kwamba wiki ijayo natakiwa nilipe ada, najua Bwana atafanya njia. Bila kuanza, unajua Bwana atafanya njia, na kweli kabla hiyo tarehe ada inakuja. Unatafuta kodi, unamtegemea Bwana, unaamini kwamba Mungu alishafanya. Kuna kipindi fulani nilikuwa natafuta hela kitu fulani, Mungu akafanya. Hii nayo Bwana atafanya. Ninaye Baba ambaye anaweza kufanya mambo yote. Mungu anataka atuoneshe namna alivyo na uwezo na nguvu wa kutusaidia kwa kila kitu. Unakwenda kutafuta kazi, usianze kwani Pastor Devi pale unamjua nani anisaidie, unajua haya mambo bila kujuana hayaendi, unajua hivi vitu. Wewe jua tu Mungu anakwenda kukuajiri pale basi. Basi. Unataka kwenda kupeleka tenda mahali, usianze kupita pita. Mwambie Bwana, najua hii ushanipa. Meshach, Abed na Abednego walimwambia Nebukadneza, hata usipotuokoa, akamwambia hata ufanye nini hatutakupigia magoti. Na tunajua Mungu wetu anaweza kutuokoa, hata asipotuokoa hatutakupigia magoti. Kwa nini?
Hawa watu walikuwa wanamjua Mungu na walikuwa wanamtegemea Mungu. Kuna mambo ambayo lazima Mungu mwenyewe aingie ndani yako ayarekebishe katika maisha yako, sio ya kwako. Unaweza ukawa mwombaji mzuri, lakini ukawa unaomba kama mtu asiyemjua Mungu. Baba, naomba ushuke. Mungu yuko muda wote, kwa nini unamhitaji ashuke? Yuko mahali pote muda wote. Ni wewe ambao unahitaji kuujua uwepo wake akiwepo, lakini sio yeye ashuke. Yuko hapa. Baba, ikiwezekana. Unaongea na Mungu, unamwambia ikiwezekana. Na yuko ambaye katika kuomba anamtegemea Mungu. Hawa watu wawili waogope sana. Kuna mtu ambaye kabla hajaomba anajua Mungu ameshanijibu. Na kuna mtu ambaye anaomba anainuka, sijui baba akanisikia, hivi Mungu atakuwa amenisikia kweli? Mungu atakuwa amenijibu. Humjui Mungu. Kama wewe unaweza kuisikia sauti yako, Mungu anashindaje kusikia sauti yako? Ikiwa wewe uliye kiziwi huwezi kuisikia sauti, unaisikia sauti yako, Mungu ambaye sikio lake sio kiziwi anaachaje kuisikia sauti yako? Mungu ambaye anasema kabla haujaomba nalijua unachotaka kuomba, nalikijua kabla hujaomba, na kabla hujatamka nilishakujibu. Nakutana na watu wanakwambia, baba, hili jambo nimeomba, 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 nimefika mwisho. Mungu alikuwa anasubiri ufike mwisho, kwa sababu ulipoanza kuomba ulikuwa unategemea nguvu zako. Lazima akuache mpaka ufike mwisho. Halafu anakwambia sasa umefika mwisho, sasa nakwenda kufanya ili ujue kwamba ni mimi ambaye nimefanya. Mtoto anapopelekwa shule na mzazi, mtoto ambaye hana akili vizuri anaweza akaona ni adhabu, lakini mzazi anaelewa kwamba namwandalia mwanangu kilicho bora. Katika hali ya uchanga tulio nao, kuna baadhi ya vitu vya thamani ambavyo Mungu hawezi kutupatia. Ni mpaka tumekuwa kiroho na kuyaelewa mambo ya ulimwengu wa roho. Tuyajue mambo ya mbinguni yakoje, yanafanyikaje, kwa utaratibu gani, ndipo tutakapowezeshwa. Leo Mungu akitupa mamlaka ya kusema chochote utakachokiomba nitakupatia, kuna watu mtungekuwa tushauana. Yaani ukiwa nayo mamlaka unaamka tu asubuhi fulani afe. Kuna watu humu mngekuwa mshaua hata wame zenu na wake zenu, huyu afe tu nioe mwingine ama niolewe na mwingine. Ndiyo maana lazima uthibitike beyond doubt, uthibitike pasipo mashaka kwamba nikikupa hii mamlaka utaitumia vizuri. Na namna pekee ya kuthibitisha ni majaribu. Je, unapopita katika majaribu unanyenyekea?
Mungu akiwapa utajiri hapa, sijui kila mtu ataonesha rangi gani. Kwa ili Mungu akupatie, lazima ajithibitishie kwamba ninampatia mtu sahihi kitu sahihi. Tulipokuja duniani tumeenda mbali sana na maisha ya roho sana, na haya matatizo yanatutoa kule mbali tuliko, yanaturudisha kwenye ulimwengu wa roho. Na mtu yeyote mwenye hatima kubwa anakumbana na mitihani mikubwa sana katika maisha yake. Ukiona unapita katika mitihani mikubwa sana, jua Mungu ameweka kitu kizuri mbele yako. Sio kwamba wewe ni muovu sana. Mungu ana makusudi makubwa na wewe. Na kila jaribu unalolivuka unafanyika shule na msaada kwa watu wengine. Kuna mambo mengine nikizungumza na nyinyi, sizungumzi tu kwa sababu ni mambo ya rohoni, nazungumza kwa sababu nimepita. Ili nisimame katika hii nafasi na kwenda hivi ninavyokwenda, kuna mambo ambayo lazima nipite. Kuna kila chungu ambazo lazima nizionje. Kuwa vizuri katika maombi inategemea na milima uliyoipanda. Kama hujapanda milima huwezi kuomba vizuri. Baba, asante na kushukuru, umeniamsha salama, umenilaza salama, na sasa nimekula, nimeshiba, naenda kulala, nitumie malaika wanilinde, niamke salama, amina. Huyu mtu hajapita. Ukijua kuna wachawi usiku, hey. Ukijua unaishi nyumba ya wachawi, usifanye mchezo. Mimi mwenyewe nimekaa nyumba za wachawi, nimewahi kuishi nyumba ya mchawi. Usifanye mchezo. Eh? Umelala usiku unasikia kama ndege inapita. Nini? Sijaona kitu. Ulali. Unasikia umefinywa. Unaamka kutaka kumchapa kofi uliyelala naye, unamwona anakoroma. Sasa huyo anakoroma kanifinya saa ngapi? Ukiwa na maumivu utaomba kwa bidii. Yale maumivu yanayokufundisha kuomba kwa bidii, utakapopona usiipoteze ile bidii. Mungu alikuwa anaongeza kiwango chako cha maombi. Baba, nakaa kwenye nyumba ya mchawi, baba, maisha yangu magumu. Unajua kuna baadhi ya matatizo Mungu huwa hayaondoi ili yaongeze kiwango chako cha maombi, ili yaongeze maarifa katika maombi yako, kwa sababu kadiri unapochelewa kujibiwa ndivyo maarifa yanavyozidi kuongezeka. Maombi sio kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lala, wachawi watasema na wewe. Magonjwa yatazungumza na wewe. Shida zitasema na wewe. Kuna mtu ambaye akipiga magoti mbingu inanyamaza na kuzimu kuna nyamaza. Atasema nini leo? Anaenda kuzungumza nini leo na Baba? Bwana Yesu asifiwe. Halafu ukiomba, Mungu anawaambia malaika, mmemuona mwanangu? Kajuaje kuomba? Shida. Unajuaje kumtumikia Mungu? Shida. Unakuaje na imani? Shida. Zimenifundisha kumjua na kumtegemea Mungu. Elimu rahisi ya kubadilisha ufahamu wa mwanadamu ni shida.
Unajua kuna mtu unaweza ukamwambia una shida ya shilingi 10,000 ama 100,000 akacheka. Unawezaje kukosa? Yaani umekosa 10,000. Alafu unaona mwangalia unasema yaani huyu angejua anachokizungumza. Mimi 10,000 ndio kama nimepewa ulimwengu wote. Kwa sababu gani? Haijui shida. Haijui shida. Ndio maana Paulo anasema furahini mnapopita katika majaribu, kwa sababu majaribu yanaleta saburi. Hauwezi kukua katika viwango kwenye ulimwengu wa roho kama haujapita katika shida. Daudi wakati anaandaliwa kuja kuwa mfalme alianza kupigana na simba. Anamuona simba anakuja anachukua kondoo, anajiuliza nimwache simba ale kondoo ama nimkabili? Sema usimba safari hii namkabili. Dubu namkabili. Hakuna ufalme bila kuua simba na dubu. Hakuna nchi ya ahadi bila kuvuka jangwa. Haya ni maisha ya rohoni. Tunajifunza mambo ya rohoni kupitia shida. Tunaelewa kwamba uko ulimwengu mwingine ulio na nguvu unaoweza kutatua matatizo yetu. Na tunaye asiyelala, asiyesinzia, yuko pamoja na sisi. Ninapotangaza majira mapya, sio kwamba nimeona vitu vizuri vinakuja. Kuna mitihani huwa nikiiona najua kuna majira mapya yanakuja. Kuna shida huwa nikiziona najua kuna majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Watafuteni wakulima. Wakulima miaka ya mvua huwa wanajua kwa ukali wa jua, sio kwa kuona mawingu. Kuna namna ambavyo jua likiwaka, mkulima anakwambia huu ni mwaka wa mvua. Hajaona mawingu, ameona ukali wa jua. Na nyinyi watu wa rohoni, kuna vitu ambavyo lazima mvijue. Mchawi hakupigi vita bure, mizimu haikupigi vita bure, ndugu hawakukatai bure. Ukiona umekataliwa na watu wote, jua umekubaliwa na Mungu. Na usilie kwa sababu watu wamekukataa, lia kwa sababu Mungu amekuchagua. Mtu yeyote ambaye amechaguliwa na Mungu, wanadamu huwa na kawaida ya kumkataa. Bwana Yesu asifiwe. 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 Mapenzi ya Mungu ni nyinyi kuwa na nguvu za rohoni, kuwa na utajiri wa rohoni, kuwa na uwezo wa rohoni, kuwa na afya ya rohoni, sio mwilini. Mtu aliyeokoka anaweza akasumbuliwa na ugonjwa, sukari, presha, ukimwi, nini, vikakusumbua miaka mingi, lakini siku utakayopona umepona milele. Hakuna ugonjwa ambao utakuja kukaa ukarudi ndani yako, umetoka milele. Uponyaji ni endelevu. Ili Mungu aweze kukitoa kiburi kilichoko ndani yetu, analeta matatizo mengi. Ndivyo Mungu anavyoondoa kiburi kilichoko ndani ya mioyo yetu. Leo utasali utapata kazi. Kesho ukilipwa mshahara, huu mshahara nalipwa kwa akili zangu na nguvu zangu. Kiburi kinarudi. Kwa hiyo Mungu lazima achape tena. Kakupeleka kazini, umepata mshahara mzuri, Umemsahau Mungu anachapa bosi. Hutaki kuona hata uso wa bosi. Kila siku mwenye makosa ni wewe. Kila siku anakukaripia wewe. Unarudi mbio, baba, baba, naomba uniombee Mungu amuondoe bosi. Hapana, mimi siwezi kuomba Mungu amuondoe bosi wako, kwa sababu najua bosi wako anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata wakati namwombea yule dada sikutaka kuomba wachawi wafe. Na hiyo mamlaka ya kuombea wanaokuloga wafe, lakini sitaki wafe, kwa sababu najua wanakusaidia. Si ndio hivyo? Mbona mnaitikia kiunyonge? Hey. Ili uendelee, adui lazima awepo. Na ndio sababu Mungu hakumtoa shetani mapema. Alikuwa anajua atamtumia shetani kuwasaidia watu wangu. Na asichokijua shetani anawasaidia nyinyi. Pasipo shetani kuamini nyinyi msingekuja kanisani nyinyi na wajua. Ndio maana yupo Mungu kamwacha, akamwambia pamoja na vurugu vurugu zako kuna mahali utanisaidia. Kuna watu bila kuwachapa hawawezi kuja. Kuna watu bila kuwalaza macho wazi hawawezi kuja. Hivyo unajua shetani asingekuwepo watu wangekuwa wanalala baa. Hamna shida sasa nini? Miiba na mbigili ndiyo inayoturudisha kwa Bwana. Usiombe Mungu aondoe jaribu, Mungu akupe nguvu ya kulizidi jaribu. Baba, mitihani, mitihani, mitihani imezidi. Mwangalie yeye. Usiwaone watumishi wa Mungu hata kwenye Biblia wamepita kwenye mambo magumu. Eliya alikwenda kumfufua mtu kwa kuikimbia njaa. Aliikimbia njaa akaenda kumfufua mtu. Pasipo miba, pasipo mishale, nyinyi hamwezi kukua kiroho. Hamwezi. Mwanajeshi hawezi kuwa mkakamavu bila vita. Kusingekuwa na vita, usingemuona mwanajeshi mkakamavu. Lakini anakuwa mkakamavu, anajua nikienda kule kwenye T, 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 lazima niulinde uhai wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi mnaona faida gani kulala wakati mko vitani? Adui yuko vitani na nyinyi, na nyinyi mnaona faida kulala. Hamtaki kusali, unalala bila kusali, unalala bila kusoma neno. Unakula chakula toka breakfast ya Jumatatu mpaka Jumapili, chakula cha usiku unakula tu. Unawezaje kusimama katika ulimwengu huu ushindani? Mungu ametuleta tushindane na huu ulimwengu, na ndio maana anasema ndani yenu kuko kushinda kuushindako ulimwengu. Huu ulimwengu ulimshinda shetani. Nyinyi mnajua ulimwengu ulimshinda shetani, na ndio maana shetani anataka huu ulimwengu uwashinde na nyinyi kama ulivyomshinda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabu, tamaa, kiu, njaa, shida, nguo, nini visiwe silaha ya kukupeleka mbali.
Wakati unapopita kwenye mambo ni wakati mzuri kwako wa kujifunza. Kile huwa ni kipindi cha mafunzo. Unafundishwa namna ya kutofautisha maisha ya rohoni na mwilini, jinsi ya kuwa rohoni na mwilini, jinsi ya kuingia rohoni kutatua matatizo ya mwilini. Mtu yeyote aliyepita katika mateso, katika milima, katika shida, anafanyika chuo kikuu katika huu ulimwengu. Kuna namna ambayo shetani akishakujaribu harudi tena. Shetani akikujaribu katika fedha na akaona uko imara, hautetereki kwa sababu hauna fedha, haji kukujaribu tena kwenye fedha. Akikujaribu katika ndoa akaona hautetereki, yaani hata ukaondoka akasema hivi, leo sijui kama nikirudi nitamkuta mke wangu, ama leo sijui kama baba atarudi. Amini tu, kuwa mwaminifu wakati wote, vikiwepo visipokuwepo, kuwa mwaminifu. Vikibadilika visipobadilika, kuwa mwaminifu tu. Mungu anaujua uwezo aliouweka ndani ya kila mmoja, na kuna wakati ambao Mungu anaruhusu jaribu lililo kubwa kukuzidi, kwa sababu anataka kuuinua uwezo wako. Anachokitaka kwako ni uaminifu. Ukitaka kwenda vizuri na Mungu ni kuwa mwaminifu. Hata ukifanya makosa ukakosea, lakini umesimama katika uaminifu, Mungu hahesabu makosa, kwa sababu siku zote Mungu anaangalia uaminifu wako kwake. Na kitu kigumu kwa wanadamu ni kuwa waaminifu kwa Mungu. Tukikufundisha kuhusu kusamehe, ukitoka hapa tu vinaanzia kwa bodaboda hapo nje. Wewe nimekupigia toka, nimekupigia uji dharau hizo. Samehe. Huo ni mtihani unapimwa. Umetoka darasani, umefundishwa, ukitoka hapo unakwenda kubadilika. Baba, huyu mwanaume abadilike, wewe ndio ambao hujabadilika. Ukibadilika wewe, yeye atabadilika. Kushindwa kwetu kubadilika ndio tatizo la wengi kukubali. Tunashindwa kubadilika. Mimi nakwambia huwezi kunidharau, huwezi kunizalilisha. Mimi nakwambia leo pata chimbika. Chaga, kuna mfano mmoja mtu anasema leo Yesu namweka pembeni, alafu tuone ngoma itakapokuwa. Je, tu waaminifu mbele za Mungu mpaka kufa? Unaweza ukayavaa maisha ya uaminifu. Mazingira yasikubadilishe, matatizo yasikubadilishe, bali yazidi kukufanya kuwa bora zaidi katika Bwana. Unapita katika mtihani mkubwa, na hapa nataka niwatie moyo watu ambao kila wakija kanisani wanaanguka mapepo, Kuna watu ambao wameshajifikiri na kujiona labda wao ni mapepo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kidogo kidogo wewe unaenda mbele japokuwa huoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea kuna kitu kizuri ambacho Mungu anakuandalia. Kuna mazingira mazuri ambayo Mungu anayaweka mbele yako, na siku utakayokuja kutoka kila mtu atakushangaa. Usiombe Mungu akuondolee shida uliyo nayo, bali akupe hekima ya kuishinda. Huu mstari Mungu alinipatia wakati napita katika mazingira magumu sana. Ndipo Mungu akaja akanipa, sasa nakupa mstari utakao kutoa. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Jaribu halikukupata isipokuwa la kawaida kwa wanadamu. Siri ya kwanza iliyonisaidia kuvuka kwenye majaribu mengi, huwa siku zote naona kila jaribu ninalolipitia ni saizi yangu. Ndivyo neno linavyosema. Jaribu halikuwapateni ninyi ila lililo la kawaida. Kama leo unashindana na mchawi, unatakiwa ujue tu una nguvu kuliko mchawi. Kama ni mizimu unashindana nao, unatakiwa ujue una nguvu kuliko mizimu, ndio maana inashindana na wewe. Hivyo nafikiri jeshi la Marekani linaweza likatoka kuja kupigana na jeshi la Tanzania? Kama ni ugonjwa ulio nao, lazima ujue kwamba wewe unayo nguvu kuliko huo ugonjwa. Kama ni laana inakusumbua, lazima ujue unayo nguvu kuliko hiyo laana. Isingekuja kwako. Mungu alikuwa anajua tangu anakuumba. Ameweka spare zenye uwezo wa kuvumilia hayo matatizo na hatimaye kuweza kuvuka kwenye hizo hali. Usijione kama spare iliyokongoroka. Kilichoharibika anakifinyanga tena apendavyo yeye. Wala usimwone mkeo ni jini. Unajua kuna wakati mkeo anaweza akakufundisha kutafuta hela. Ukiona mkeo kila siku anadai hela, anakufundisha kutafuta hela. Mwanaume katafute hela. Sasa unataka mkeo ajipodoe kwa nini? Avae vizuri kwa nguvu ya nani? Apendeze, ale vizuri kwa nguvu ya nani? Ya mumewe. Na walokole wengi wana wanawake moto, anakusaidia katafute hela. Leo wanaume nawaelezeni ukweli, ukiwa na mwanamke moto, katafute hela. Tiba ya mkeo ndani ya nyumba, hela. Chakula kiwepo, vipodozi viwepo, usafiri uwepo, vocha iwepo, ndio sifa ya mwanaume.
Sema tukuone.
Sio umepewa mke baba, jaribu hili ni mkeo, sio jaribu. Mungu anasema nitakupa wa kufanana na wewe. Kama Mungu amekupatia mwanamke anataka ujenge nyumba, huyo ndio wa kufanana na wewe. Ndivyo maandiko yanavyosema, nitakupatia wa kufanana na wewe. Kama amezubaa na wewe umezubaa, huyo ni wa kufanana na wewe.
Amina.
Sio jaribu. Kuna vitu Mungu anakufundisha. Hawa wake waume, ukishaokoka Anakuwa hivi. Kuna mahali anakujenga, kuna mahali anakutengeneza, kuna mahali anakurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna gari isiyokuwa na shock absorber. Wenye magari wanajua kuna mavyuma fulani yako kwenye gari, ikipiga kwenye shimo, aliyetengeneza gari hataki gari kuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Zile zinavutika, zinalala chini, gari inashuka. Ukitoka kwenye shimo zinainuka, gari inainuka, mwendo unaendelea. Mungu naye amefunga shock absorber kwako. Unapopita katika matatizo hataki umie. Ameweka vitu ambavyo vitakusaidia unapopiga katika shimo vinashuka, ukitoka katika shimo vinakuinua. Ndivyo Mungu anavyotaka, kwa sababu wakati wote anataka uwe juu.
Amen.
Mungu hataki uwe chini. Mungu anataka uwe juu. Popote unapopita, Mungu amekuandalia mazingira, Mungu amekuandalia wasaidizi, Mungu amewatuma malaika. Anajua kwamba mwanangu pale hawezi kupita, anamwambia malaika Gabrieli, nenda kamsaidie. Anamwambia malaika Mikaeli, nenda kamsaidie. Anamwambia malaika Urieli, nenda kamsaidie. Anamwambia malaika Rafaeli, nenda kamsaidie.
Amen.
Oh, mimi sina sura ya kuolewa, sipati mchumba, hamna nani. Yuko malaika ambaye ametumwa akamlete. Ni wewe tu kuconnect. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwatieni moyo ndugu zangu. Wokovu sio tambalale. Haya maisha sio tambalale. Kila unayemuona ana shida za kwake, hata awe tajiri vipi, ana shida za kwake. Hata awe ana mwili mkubwa vipi, ana shida za kwake. Kwenye huu ulimwengu kuna mtu anakwambia kwamba mtu ukiwa mtu wa mazoezi kuna magonjwa ya kupata. Sio kweli. Kuna watu wanainua vyuma wana magonjwa ya moyo. Tumeona wacheza mpira wakifia uwanjani kwa ugonjwa wa moyo. Wale mazoezi ambao wanayafanya wewe huwezi kuyafanya, lakini wana magonjwa ya moyo, wanakufa kwa magonjwa ya moyo. Wengine wanaacha mpira kwa magonjwa ya moyo, wana shida. Matatizo ni kwa kila mwanadamu. Matatizo yameruhusiwa na Mungu kwa walio haki yawasaidie kuwarudisha katika mstari, na wasio haki yawasaidie kurudi katika mstari. Changamoto ulionayo ni mtaji. Yaani shida ulionayo ione kwamba ni mtaji wa wewe kumjua Mungu. Ni daraja la wewe kumjua Mungu. Ni shule ya wewe kumjua Mungu. Usilie kwa sababu ya shida. Furahi kwa sababu yuko ambaye anaondoa shida. Una matatizo kwa sababu wewe ndiye uliyekusudiwa. Wewe ndiye uliyechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi hamjui kama mmechaguliwa, mnanuna tu, lakini hamjui kama mmechaguliwa. Usimkasirikie Mungu kwa sababu shida yako hajaiondoa. Usimkasirikie Mungu kwa sababu kuna mambo hajakujibu. Usimkasirikie Mungu kwa sababu kuna vitu hajabadilisha. Mungu yuko kazini masaa yote. Mungu anajua anachokitengeneza kwako. Mungu anajua mawazo anayokuwazia. Mungu anauangalia mwisho wako zaidi kuliko mwanzo wako. Mungu analo tumaini kwako. Katika mambo yote uwe na tumaini, uwe na subira, uwe na upole, uwe na unyenyekevu, ndipo utakapokula matunda ya nchi. Laiti mzabibu ungejua mapenzi ya mkulima ni mzabibu uzae vizuri, usingependa mambo ambayo mkulima anayafanya. Na nyinyi mmebomolewa sana. Huu ulimwengu umewabomoa sana. Kumkaribia Mungu unahitaji matengenezo mengi sana sana, lakini uwe tayari kutengenezwa. Mchakato unaweza ukawa mgumu, lakini matunda yake ni mazuri. Njia inaweza ikawa mbaya, lakini mwisho wake ni mzuri. Usinung'unike unapopita katika milima. Usinung'unike Mungu anapokutengeneza. Unaponung'unika, Mungu huwa ana kawaida wa kurefusha mchakato, kwa sababu kuna eneo bado hujapona. Mungu halaumiwi, Mungu halalamikiwi. Wana wa Israeli walilalamika jangwani, safari ya siku 7, wakatembea miaka 40. Leo ukienda Misri ukatembea kwa mguu kutoka walipotoka wana wa Israeli mpaka Yerusalemu, siku 2 umalize. Miaka 40 walikuwa hawaioni njia, wako jangwani kwa sababu ya manung'uniko. Mungu anakutengeneza, anataka uwe bidhaa adimu katika huu ulimwengu, uwe bidhaa ya thamani katika huu ulimwengu, uwe bidhaa iliyo na ubora katika huu ulimwengu. Wakati Mungu anatafuta ubora ulio ndani yako, vumilia, mruhusu afanye. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo bado hujafika mwisho, bado kuna vitu hujaviona, bado kuna vitu hujavifanya, bado kuna vitu hujavifikia. Usitake kuwahi, usitake kuwahi. Sijui nitoe mfano gani. Unajua, sijui nitoe mfano gani mzuri ambao mnaweza mkanielewa. Usichukie matatizo. Wewe na matatizo ni roho mbili tofauti. Yale matatizo ni roho nyingine na wewe ni roho nyingine. Na wewe sio tatizo. Wewe ni suluhisho la tatizo ulilonalo. Jitofautishe wewe na tatizo wakati wote. Jitofautishe wewe na tatizo. Mimi ni yatima? Hapana, hamna mtu ambaye ni yatima duniani. Umefundishwa tu kujiona yatima. Unaye baba wa mababa wote. Mimi ni maskini. Aha. Jitofautishe wewe na umaskini. Umaskini ni muda mfupi ambao unapita.
Tatizo ni muda mfupi ambalo unapitia, lakini katika habari ya muda mrefu, wewe sio tatizo ulilonalo. Jifunze kujitofautisha. Wewe na tatizo, wewe na mlima unaopita, wewe na watu ambao wanavyokuona. Hili ni lijinga. Mtu akikwambia ni lijinga, jitofautishe wewe na ujinga, kwa sababu anayekuita mjinga leo, kuna siku atakufuata kwa heshima. Sikubali. Mtu yeyote ambaye anakudharau, anakudharau kwa wakati ule. Kuna wakati ambao unakuja atakuheshimu. Jitofautishe. Matatizo ni ndoano ambayo Mungu anatuvua kutuleta upande wa pili. Nani ambaye alikuja hapa kanisani hana tatizo? Nyosha mkono. Mimi nilikuja sina tatizo. Nyosha mkono. Hamna. Liko tatizo ambalo lilikuleta. Na sio makosa, ndivyo Mungu alivyokusudia kwamba miiba na mbigili ndio itakayokuleta kwenye ufalme wake. Maana we ni mtoto mpotevu. Unajua, katika upendo wa Mungu, Mungu ametuleta hapa duniani kuja kufanya mambo makubwa sana na kuja kuwa watu wakubwa sana. Lakini tumeona matatizo kidogo, tumemsaliti Mungu, tumemkimbia Mungu, tumemkataa Mungu. Hakuna shida iliyoko ulimwenguni usiyoweza kuitoa. Hakuna shida iliyo katika familia yako usiyoweza kuitoa. Hakuna shida iliyo nyumbani mwako usiyoweza kuirekebisha. Hakuna shida iliyo ndani ya mwili wako usiyoweza kuitoa. Hakuna. Tunahitaji kukua kiroho, kubadilika, kuwa na taarifa nyingi kutoka katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unazungumza nini kuhusu sisi? Ulimwengu wa roho unatutaka tufanye nini? Ulimwengu wa roho umeachilia vitu gani? Tunawezaje kuvipokea? Kuna wakati unaweza ukasimama kwa mtu akakutukana ukanyamaza kimya, halafu kuna mlango mkubwa ukafunguka mbele yako kwa wewe kunyamaza kimya, lakini kwa wewe kujibu ule mlango unafunga. Kuna wakati kabla hujakabiliana na tatizo, kaa chini kwanza kutafakari, kwa nini hili limenipata? Ina maana kuna jambo jema liko njiani, natakiwa nifanye nini ili hili lisiathiri kile ambacho Mungu anataka kufanya. Utashangaa sana hekima ya Mungu, na utashangaa kuona kuna mlango kweli unafunguka. Hakuna mtihani usiokuwa na cheti. Hata wanaofeli wanapewa cheti cha kufeli. Na katika ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Kwa nini unafeli katika ulimwengu wa roho? Huko hapa tunakufundisha, tunakuelekeza kila siku mambo ya rohoni, mambo ya imani, mambo ya Mungu. Mtihani ukija, kwa nini unafeli? Ni nini cha kunitenga na upendo wa Mungu? Ni njaa? Ni nguo? Ni watu? Ni nini cha kunitenga na upendo wa Mungu? Natamani ukitoka hapa leo ukafaulu mitihani yote ambayo ilikuwa iko mbele yako.
Yasikilizeni maneno yangu vizuri na myafanyie kazi, mtaona matokeo ya tofauti sana kwenye maisha yenu. Sana. Kila mtihani una namna yake ya kufaulu. Kila jaribu lina namna yake ya kufaulu. Usiwe na njia moja. Sio kila mtihani ni wa kuomba. Mtihani mwingine nyamaza. Yawezekana mdomo wako nyumbani ndio chanzo cha ndoa yako kupasuka. Nyamaza, haitaki maombi, nataka unyamaze. Sikiliza ulimwengu wa roho unakupa silaha gani? Kuna wakati ofisini hutakii kujionesha onesha, kujipendekeza pendekeza. Umeokoka alafu bado unajipendekeza pendekeza. Inatakiwa kazi yako ionekane. Tumwambie Bwana, kazi yangu ionekane. Mimi sitazungumza, lakini kazi itazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Watu watazungumza, jamani, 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 Salvatori, usimguse. Ukimtoa yule hivi, kazi yako inazungumza. Sio kila mahali unatakiwa ufungue mdomo useme ne. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pengine acha kazi izungumze. Mahali pengine ni pa imani. Kwa imani. Naambia mke wangu leo nimelala nimeota tumejenga nyumba. Kwa hiyo wa kujenga wewe, naambia subiri utaona picha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakwambia umepata 200,000 umeenda kununua matofali. Naambia wewe subiri tu. Baadaye unaona hey, sasa hapa nitaweka kagadeni kangu hapa hapa, unaonaje? Ameshaona nyumba. Ameona nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kila jaribu lina namna yake ya kulivuka. Kila mtihani una namna yake ya kuushinda. Mimi kuna majaribu nilishapita, Mungu akaniambia nyamaza kimya tu. Na wakati mwingine hata mimi kuna majaribu napita, na mimi nguvu ya kuomba inaisha, nashindwa kuomba na nyamaza, alafu naona matokeo. Nikiona matokeo, Mungu ananiambia sio kila mahali unafikiri maombi yako yanapenya. Sehemu nyingine niache mimi mwenyewe nipenye. Umeshaomba kwa habari ya ugonjwa wako, mwachie Mungu. Kwamba Mungu, nishaomba, nishaombewa, imebaki kazi yako kuutoa ugonjwa. Utakuja kushangaa tu vimaumivu vinapotea, vimeisha nini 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 nini, na kamwili kanaanza kuja Baada ya muda fulani
Yes.
Umeshasahau, miezi kadhaa imepita, unasema jamani, unajua zamani nilikuwaga hivi, sasa hivi siko vile tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine ni Mungu mwenyewe. Kuna mambo mengine Mungu anatuma tu malaika. Mambo mengine ni ya kuomba malaika, Mungu atume malaika wapenye. Malaika wanashuka, wanakwenda wanarekebisha mambo, maisha yanaendelea. Una access ya kutumia malaika. Mambo mengine unayoyatafuta Mungu kayaweka kwa malaika, malaika ndo washuke wayafanye. Mambo mengine unahitaji neno tu, unamuuliza Mungu, Mungu anakupa neno. Anakwambia simama na hili neno utaniona. Simama na hili neno, njia inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kumtegemea Mungu ndo kila kitu. Kama wengine wanapata vitu pasipo kumtegemea Mungu, usiwafuate. We mtegemee Mungu, upokee kutoka kwa Mungu. Yesu anasema kwa maana vile niwapavyo mimi ni tofauti na ulimwengu unavyowapatia. Ninamjua aliye mwamba.